Naam, tukitafakari hayo ni kwamba chama cha ODM kitafanya kura za mchujo kwa wale wanaotaka kuwania viti kwenye uchaguzi mkuu ujao kwa tiketi ya chama hicho kote nchini tarehe 10 mwezi ujao kupitia kura ya siri. Aidha, chama hicho kimetenga kaunti 25 ambako watakaoshiriki shughuli hiyo sharti wawe wamesajiliwa rasmi kama wanachama wa ODM, ilhali kaunti nyingine 22 wananchi wataruhusiwa kushiriki kwenye zoezi hilo bila masharti. Mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ya ODM Franklin Bett amesema uchaguzi huo utafanywa kwa njia huru na haki.
Sheria ya uchaguzi inavitaka vyama vya siasa kufanya uteuzi wa watakaogombea viti miezi miwili kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu. Chama cha ODM kimesema watakaoshiriki kwenye uchaguzi wao mchujo watahitajika wawe na kitambulisho cha kitaifa mbali na kuwa wamesajiliwa kama wapiga kura. Uchaguzi huo utafanyika kwenye kaunti zote 47 za humu nchini. Kwenye kaunti zote zilizoko maeneo ya Mlima Kenya na mkoa wa Kaskazini Mashariki, wale watakaoruhusiwa kushiriki kwenye kura za mchujo za ODM sharti wawe wamesajiliwa kama wajumbe maalum wa ODM. Aidha, wananchi katika kaunti zote zilizoko mikoa ya Magharibi, Nairobi, Nyanza na Pwani isipokuwa kaunti ya Lamu, sharti la kuwa wajumbe halitakuwepo. Kaunti kadhaa katika mkoa wa Rift Valley kura zitapigwa kutumia njia mbili, wajumbe ama wananchi. Labda chama cha ODM kimetumia mbinu hii kuhakikisha wafuasi wa wapinzani wake wanaokisiwa kutoka mrengo wa Jubilee hawapenyezi kwenye uteuzi. Ama vipi, Franklin Bett?
Nimesema tayari tuko vitani na hiyo ni siri yetu. Hatuwezi kujitoa nguo mbele zenu. Lazima tuchunge kazi zingine.
Bett amesema kura za mchujo zitakuwa huru na haki, huku akiongeza kuwa chama hakijapendekeza mwanasiasa yeyote kuteuliwa bila kupingwa.
Karatasi ya kusema huyu amepatiwa uwezo ya kuwania itawekwa sahihi na mimi mwenyekiti. Mpaka sasa sijaweka sahihi hata karatasi moja ya kupatia mtu uwezo ya kuwania kiti chochote cha Jamhuri ya Kenya.
Amesema swala la ODM kufanya uteuzi pamoja na washirika wenzao kwenye mrengo wa CORD bado linajadiliwa. Patrick Amimo, KTN Leo.